Una
Ni baba ya mtoto wangu, to be precise, eh? Yeah, he's the love of my life. Before I even met your nephew, I was living with him. We have a kid and venye tu nilisema hapo, life was not that kind to us. Yeah. So we reached to an agreement ya kufanya anything maisha yetu badilike. Amenisaidia, amenipush, but imefika mahali now I have to choose my happiness. He's not my happiness anymore and hajawahi kuwa. I was there because of money. Sorry to say that, uncle ya Omondi.
Ai, ai.
Sorry to say that.
Yaani umeamua tu kutumia kijana wangu wewe Paul upate pesa kwanza.
Nimeona uko na ujinga. Nimekupea heshima zako, lakini I am seeing you are trying to cross your limit.
Ah,
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Right, so guys, vile ambavyo tumejadiliana pale chini, umeona Dr. Mukali amezungumza na one and only Brian Omondi from Canada, amemuadvise accordingly, na yu hapa Dr. Mukali anaenda kupatana na wale wawili pale, kisha tujue mambo inakuwaje. Daktari, kwa salama?
Neje, niko salama, labda wewe.
Niko poa kabisa, niko na stress, jamaa alifanyiwa vibaya.
Niko sasa ni sijali. Umeona nimeongea na yeye na mi niko tayari kumsaidia na tarakiza mambo yake nimsaidie ili apate mambo yake na yeye ajifurahishe, aone nyumba ambayo alikuwa amejenga, shamba ambayo alikuwa amenunua, vitu ambazo alikuwa amefanya. Najua hata wewe ukiona ya kitu fulani nilikuwa nimefanya ndio hiki kiko hapa, hata wewe unatiza moyo wako, hata unajipa nguvu ya kufanya jambo ingine tena. So wale watu ambao wamemkula hizo vitu wako hapa. So leo nataka kwenda na kitu fulani. Sitaki kwenda huko kama mimi ni daktari. Nataka niende huko kama mimi ni anko yake, nisikie vile wao wanasema na niwasikize, na sitajitambuliza kama mimi ni daktari. Nataka kwanza niwaambie mimi ni anko yake, na amenipigia simu, kuna vitu zake zimefanyikana hivi na hivi na hivi, so ndio maana nimekuja hapa nikuje kusikia haya mambo yako aje, na nisikie reaction ya wale vile wanafanya.
Alright, tuende kazi.
Najua ukishasikia mtu hivyo ndio wewe mwenyewe utajua sasa hapa utakanyaga hapa na hapa utaenda hivi, ndio mimi nitaweza kutengeneza mambo yangu vile niko na uwezo wa kutengeneza mambo.
Sawa sawa daktari, kama umeamua hivyo ni vizuri. Tafadhali naomba usaidie huyo ndugu yangu.
Nitamsaidia.
Okay.
Na kila kitu itakuwa sawa kabisa.
Mercy and Brian,
Yes, Brighton.
huyu anajulikana kama labda ajiintroduce mjuane, sio hivyo ndio inaweza kaa vizuri.
Okay. Kwani rafiki yako ameenda wapi?
Ashaenda nyumbani.
Sasa ni mko poa?
Poa, tuko fiti sana.
Mi ni anko ya Brian na kuna mambo ambayo imetokea, Brian akaniita, so nimekuja kuyasikiza nisikie nini ambacho kilifanyika ama ni wapi mambo yalienda vibaya. So that's why nimekuja hapa nikaweze kuwasikiza, na vile Brian amenielezea na mimi mnielezee nisikie nani ni muongo, nani anaongea ukweli.
Kwani Omondi amekuwa DCI sasa?
Ndio nashangaa.
Au sasa DCI kuja kutuchunguza. So umekuja umeambiwa uchunguze nini?
Mi sijakuja kuchunguza, mi nimekuja kusikia kwa kuwa yule ni kijana wangu. Ameniambia wametoka na mwanamke wake Canada huko mahali walikuwa wamekaa na yeye, lakini vile wametoka na yeye mambo hayakuenda vile yeye mwenyewe alikuwa anatarajia.
Kwa hivyo ameshindwa na mambo yake akaona aanze kuita watu nje. Unajua sisi hatufanyangi hizo mambo sisi. Unaona? Kama ilikuwa mambo yake na huyo msichana, mbona wasimalizane naye anaita watu huku nje? Wewe hata wewe usikia aibu kitu ushughulike mambo hata haikuhusu. Wewe unaona
Babe,
Unajua?
eh?
wacha tumsikize, huyu ni mtu mkubwa, wacha tumpe heshima zake. So uncle ya Brian, nimefurahi kukuona. Nadhani unanijua, nimekaa na kijana wenu miaka 5 Canada. So hata ni kwa heshima ya rafiki yake hapa Brighton, Brighton, tangu tukuje hapa nimemwona nini na nini, so hata sahii naenda nikimzoea sasa. So ni kwa heshima yake pia niko hapa. Ilikuwa niende hata lunch, but I had to order something nikule ndo at least nikungoje. So kenye imekuwa ni mahali imefika na Brian, si hata wewe unajua wewe ni mtu mkubwa. Inafikaga mahali kwa ndoa watu huachana. Hamwezi force vitu. Yeah, imefika mahali nimeona siwezi endelea. Mtoto wenyu si mbaya, hajanikosea mahali, lakini I had to do what I had so that hata na mimi nitengeneze maisha yangu. Najua hujui huyu kijana and I apologize venye ameongea. Huyu ni kijana, ni rafiki yangu. Yeah.
Ni rafiki yako kivipi sasa?
Na ni baba ya mtoto wangu to be precise, eh?
Unajua
Yeah, he's the love of my life. Before I even met your nephew, I was living with him. We have a kid. And venye tu nilisema hapo, life was not that kind to us. Yeah. So we reached to an agreement ya kufanya anything maisha yetu badilike. And that's where your nephew came in. And venye alikuja, yes, and now we are here today.
Kuja kwanza msichana wangu. Najua kuna mahali unanichanganya. So huyu kijana ambaye mimi naona hapa mbele yangu ni kijana ambaye amekuzalisha mtoto. Nikikuuliza, so mlizaa na yeye mtoto kabla hamjapatana na Brian kijana wangu?
Yes. Yes.
So wakati ambao mlizaa na yeye mtoto mkiwa bado hujapatana na Brian, wakati ulipatana na Brian kijana wangu, mbona hukuweza kumwambia mimi niko na mwanaume ambaye tumezaa na yeye?
Singeweza because at that point nilisha decide I have to survive. Yeah? Maisha haikuwa rahisi. And then also niliogopa ningemwambia maybe angenikubali. Umeona? So na mimi nilichoka kuteseka. When Brian proposed love and marriage to me, I had to accept because nilikuwa naangalia future ya kesho. The future that amenipea sahi. And I'm so grateful to him that mahali nimefika sahi. I wanted to be here and I am so glad that nimefika hapa. Yeah, amenisaidia, amenipush, but imefika mahali now I have to choose my happiness. He's not my happiness anymore and hajawahi kuwa. I was there because of money. Sorry to say that, uncle ya Omondi. Sorry to say that.
Yaani umeamua tu kutumia kijana wangu, wewe pole upate pesa, uende kujifurahisha na mwanamume wako.
Unataka nifanye nini? Hapa Kenya watu wanafanya vitu ngapi? Si kuna wenye hadi wanaua. Hata wewe hapa mahali umekaa, you are not an angel. Kila mtu tu ako na devil yake ana fight.
Mtoto wangu nikuulize, mtoto wangu nikuulize, vile nyumbani sisi tulikuwa tunakupenda na tulikuwa tumekuchukulia vizuri kwa wewe ni mke wa Omondi Brian, lakini sasa wewe umeamua kufika mpaka mahali hii miaka yote mmekaa na Brian, mmefanya mambo mingi, na wakati ambapo alikupata haukuwa na kitu kabisa.
So don't judge me. Don't judge me. Kweli
Sasa hivi amekusafisha, angalia vile unaonekana,
ni Mungu. Ni Mungu.
ni kupitia kwa Brian. So sasa hivi umeamua kumkanyagilia chini kabisa, kumwambia wewe hakutoshi.
But sijamkanyagilia uncle ya Brian. Brian nimemwacha na miguu zake zote, mikono zake zote, ako na kazi yake, sijamuua. Hapa Kenya si watu wanauana hadi.
So wewe mpango yako ilikuwa nataka sijakataa.
Watu si wanauana hadi. Mimi nimeacha mtoto wenyu ako sawa. Bado anaweza endelea na kazi yake, bado anaweza fanya mambo yake, anaweza oa. Brian is still young. But mimi tu aniache niendelee na maisha yangu na familia yangu.
Mimi nimeshaamua na sirudi nyuma.
So umeamua kwa huyu mwanaume?
Yes.
So ndio yeye umechagua kama yeye ndio mwanaume ambaye.
Si nimechagua, huyu alikuwa from the word go.
Sasa kama alikuwa unajua
We had to sacrifice, we had to sacrifice so that tukuwe na hii maisha yenye tuko nayo sahi.
nilikuwa
Alibaki akilea mtoto, niende nitafute. Na it happens that too bad ilikuwa ni mtoto wenyu nimtumie, but ishafanyika. Maji yakimwagika hayazoleki tena.
I mean, unafanya hata mimi najihisi vibaya
Yeah. Pole sana, pole sana.
kwa kuwa kijana wangu alikuwa ameenda huko kujitafutia, na yeye mwenyewe alikuja kwangu akaniambia, "Ango, sasa hii maisha mahali imefika, ni lazima hata mimi nikuwe na mwanamke." Nikamwambia kama unataka kuwa na mwanamke, tafuta mwanamke mzuri ambao utaoa mkae na yeye, msaidiane na yeye kimawazo na hii maisha vile imefika. Akaniambia, "Ango, kuna mwanamke ambao nimepata, na huyo mwanamke ambao nimepata tuko na yeye hapa sasa hivi, na naweza muoa na kuna mahali ambao tunaweza enda na yeye kufanya kazi huko mahali nafanya kazi." Nikamwambia ni sawa. Jua kama umenisight na umeona mwanamke ni mzuri, anakufaa na anakupendeza, we mwenyewe unaweza mchukua na unaweza muoa, mfanye na yeye kila kitu. Lakini nikamuuliza, kwanza unafaa kwenda kwa huyo mwanamke, mwende na yeye kwao kama itawezekana, na umuulize kama ako na mtoto akwambie. Kama hana mtoto mpange sasa.
But sasa unajua Kenya uelewi, tulipanga kila kitu. So hata si alikuja home. Huwezi nioa bila kuja kwetu, alilipa mahari. Yeah, we went through all the procedures. But sasa we hide the child. We hid the child.
Acha nikuulize, acha nikuulize,
So wangemuona.
ngoja nikuulize kitu moja. Kijana wangu amefanya juhudi na jini, amekulipia mahari. So huu mwanaume ambao unasema ni mwanaume wako, kuna kitu ambaye amekulipia?
Yeah, tunaenda kufanya, si unajua bado nilikuwa na go through those divorce papers, eh? So I am almost through with them and tuanze sasa mipango zetu za kukaa pamoja na kufanya harusi.
Na nikuulize kitu moja, unajua ambao uelewi. Unajua ni watoto wadogo ambao mna grow sasa hivi. Yule kijana wangu amejaribu mahali amejaribu, ameweza kufanikiza mpaka amekutolea mahali, na ye mwenyewe anajua sasa we ni mke wake halali, we ni mke wake wa ndoa, na mambo ambayo mnafanya na yeye anajua mi nafanya jambo hili nikijua nafanya jambo na mke wangu, sifanyi jambo na girlfriend ama na ex wangu, anafanya jambo na mke na amekulipia mahali. Lakini sijui mahali shida ambayo imetokea, umekuja kuvuruga kijana wangu na umekuja kumwonyesha kuwa wewe uko na mwanamume na huyo mwanamume ambao uko na yeye mmeweza kuzaa na yeye.
Sasa venye tu tumekwambia baba nani, anko ya Omondi, sitajirudia. Naona hii story hii story naona itaisha.
Anaanza kusumbua huyu bana.
Kijana.
Mimi venye tu nimekuelezea, imefika mahali tunaachana. Watu huachana. We are not the first couples to break up or to divorce. People leave each other every day. People marry each other every day. So you will not sit here and force me to reconcile with somebody who I don't love. Imesha happen, it may happen. Please, I just pray that, or I just expect you to respect my decision. Okay? I'm also someone's child. Naelewa inauma. What I did, I know that it's not something that I should be proud of. But imesha kuwa imekuwa. I have to be selfish for me to reach where I want to be. And I am here today. And I am grateful. But naomba radhi sana kama mtu mzima kwangu. Mimi siwezi taka kuku disrespect in any way. So please just respect my decision and mwende msolve mambo yenu.
The next minute sasa nitaongea, you won't like it. Please. I have so many things to do.
Mtoto wangu, mi ningekuomba, ningekusihi, kabla hujaamua kufanya maamuzi yako ambao wewe mwenyewe unataka kuyafanya, hebu fikiria na uone umbali ambapo mmetoka na yule kijana wangu na mahali sasa hivi umefika ni wapi.
Hizo zote najua.
Kitu ingine mami, mi ndio naongea. Kijana wangu amejikakamua sana, amefanya jambo na amekufanyia mambo mazuri. Na sasa hivi wewe mwenyewe umesema mnataka kudivorce na kijana wangu, so unaona inawezekana kweli?
Inawezekana, why not?
Kwa sababu ambapo nakwambia itawezekana, kuna vitu ambazo mulifanya.
Why not? Ehe, kama gani?
Na hizo vitu ambazo mulifanya, zile mila ambazo mulifanya huko nyumbani, lazima uende nyumbani kama mnataka kuachana, utafute wazee.
Wacha nikuambie, wacha nikuambie, wacha nikuambie. Sahi we live in a 21st century. Anko ya Omondi. We live in a 21st century. After divorcing in court, there is nothing else for us left. Sawa sawa. Hizo mapresha zenu, hizo mambo zenu, please just keep me away from them. Okay? Mimi najua I will not live with him. I've already broken up with him and that is all. The only thing that is remaining is the paperwork. After I'm done with that, please, you guys stay away from me. And tell your nephew that to stay away from me.
Na
Sitaki mambo yake. Okay?
Na sisi tukikataa hizo kwa mambo za pepa hizo kuende kusaini, tumekataa.
Please.
Unakataa kama nani?
Mi nakataa kama kijana ango ya
Eh. Wewe ndo ulioa msichana ama wewe ndo ulikuwa umesign?
unajua sisi tuko na uamuzi wa kuambia kijana yetu asiweze kusaini hizo mapepa, kwa sababu huyu msichana ambao wewe mwenyewe unamuona hapa amelipia already mahari.
Kwani nani amekwambia mahari hairudishwi?
Na wewe hata tukienda mahali popote, najua kama mahari inaulizwa,
Unataka pesa ngapi wewe? Unataka pesa ngapi?
hakuna pesa ambayo nataka, hakuna pesa ambazo nataka mimi kwako, huwezi nilipa.
Unataka pesa ngapi nikuregeshe? Unataka pesa ngapi? Alafu
Wewe unakaa tu umetumwa wewe.
Na
Wewe kwanza wewe unafanya nini
unafanya nini hapa basi?
sasa wewe unaona kuna mtu ambaye anaweza nituma
hapa?
We, nimeona
mimi?
Wewe unakaa umetumwa.
uko na ujinga sasa.
Wewe kwa kazi huyu ama ni nini unataka hapa huku kwanza?
Nimeona uko na ujinga. Nimekupea heshima zako, lakini I am seeing you, you are trying to cross your limit. And I will not sit here and listen to you. Okay? I will not sit here and listen to you.
Ati anko.
Najua